Yes, kupitia siku ya mapinduzi ya uhuru wa kiburudani ya miaka 58 pale katika viwanja vya Uhuru, nilipata nafasi ya kukutana na Babalevo, msanii wa muziki wa Bongo Flava. Nikaona si vibaya kumuuliza. Sitaki kumaanisha kwamba ni kwa sababu alikuwa Makwaya kwa miezi kadhaa iliyopita, lakini kama mshikadau naomba tuwe wa kweli. Eti mwaka huu umeshika hela au umeshika adabu? Kumbuka tu kwamba zimebaki takriban siku kama 20 hivi. Babalevo,
Bilevo bar.
mwaka huu umeshika hela au umeshika adabu?
Mimi ni diwani, mimi napokea mshahara kila mwisho wa mwezi. Mimi mambo ya kushikishwa adabu hayawezi kuja kwa sababu mimi ni kiongozi wa umma. Napokea posho na kula na enjoy. Biashara imeisha.
Mimi na washikaji zangu ambao tumeshika adabu.
Rais wa nchi hajasema hapa kazi tu.
Yeah?
Kama ufanyi kazi utapataje hela brother? Alafu kazi ziko nyingi, kuna kazi za kufanya za kulima, lakini kuna kazi za kuongea. Kwa mfano B12 anashika jembe, ashiki jembe, anaongea tu anapata mshahara. Kuongea bro, kuongea kwenye ni hela, napata riski.
Naona kwako kaa unanijaza hivi. Nandy, labda unisaidie. Najua unapiga mashow ya gharama na nini, tuwe wa kweli. Eti mwaka huu umeshika hela au umeshika adabu?
Nasemaje? Nimeshika hela kwa mikono mitupu na nishukuru Clouds ndio alionifikisha hapa, na sisemi kama media zingine zote, media zote zinanisupport, lakini Clouds imenielea kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, na 2020 sitawaangusha kwa sababu mimi ni jicho lao la tatu, na wanajua kwamba mimi ni mtoto wao, wanapenda nifanye vitu vizuri.
Tulioshika adabu unatuambiaje labda?
Mwaka umeisha, jaribu mwaka 2020.
Safi. Mimi ni Praf.paparaz.